إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atuwekea wazi jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kuwa ni juu yake kujisalimisha chini ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kujisalimisha kikamilifu, kwa sababu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam ndiyo kuna khairi kwa huyu Muislamu fi dunya wal akhirah. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amri yoyote kuwa na khiari katika amri ile ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni juu yake kujisalimisha na kuifuata amri kama hiyo. Ibadallah, tulieleza katika Ijumaa iliyopita uzito wa amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka juu ya mwanamume kusimamia familia yake na kumtizama mke wake na watoto wake, na ataulizwa juu ya hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tufahamu upande wa pili, ni wajibu kwa mke juu ya mume wake kutekeleza haki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia juu yake na kulazimishwa pia na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, basi ni amana pia yeye atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن حسين بن محصن رضي الله عنه قال: حدثتني عمتي قالت: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم لبعض الحاجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي هذه أذات بعل؟ قالت: قلت نعم. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiliwa na mwanamke, na mwanamke huyo aeleza kuwa nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya haja zangu ili anitekelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, je, ewe mwanamke una mume wewe? Qalat qultu na'am. Qala sallallahu alaihi wasallam, kaifa anti ma'ahu? Uhusiano wako wewe mama na mume wako uko vipi? Qalat ma aluhu illa ma ajastu anhu, simfanyie upungufu wa aina yoyote isipokuwa kile kinachonishinda siwezi kukifanya.
Basi nina udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa siwezi kumfanyia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, unzuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Rawahu al-Imam Ahmad والنسائي. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mama, jitizame ulivyo na uhusiano wako na mume wako, kuwa makini ewe mama kwa mume wako, fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume wako ndiyo pepo yako na mume wako ndiyo moto wako. Ikiwa utaamiliana naye vizuri akawa radhi na wewe, ndiyo pepo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake kuna moto, waliyadhu billahi, kesho akhira. Mwanamke atanabahi juu ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama huwa jannatuki wa naruki, mume wako huyo unayemuona ndiyo sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia ndani ya moto, iyadhan billah. Mwanamke kuingia peponi amewekewa njia sahali sana na Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. رواه الطبراني وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza na kuweka wazi njia sahali kabisa za mwanamke kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika mlango wa pepo wowote anaotaka. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahassanat farjaha, na akajihifadhi tupu yake kutokana na haram, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake katika khairi, katika yale ambayo hayajakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qila laha adkhulil janna, kesho akhira mwanamke huyu ataambiwa aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ayi abwabil jannati shi'ti, tizama mlango wote wa pepo unaotaka kuingia, ingia ewe mama, kwa sababu ya haya yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ewe mwanamke wa Kiislamu, ni imma umtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ashakupa dhamana na kukwambia wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyu Mtume alayhi salatu wassalam bila shaka mtaongoka. Au uwatii wale waharibifu wa majumba wanaokuambia wewe mwanamke, anapokufuria bwanako na wewe mfurie zaidi, akiingia bwanako nyumbani mfanyie kadha wa kadha. Wakawafundisha wanawake namna ya kumaasi yule mume na kumudhi ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ewe mwanamke, undhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amempa haki mwanamume juu ya mwanamke kwa mzigo mzito aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala na amana ya kuwasimamia waliokuwa chini yake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia huyu mume ndiyo sababu ya riziki ya yule mke na watoto wake.
Na mengi katika yale aliyoamrishwa kisheria kuyasimamia huyu mume atakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akapewa daraja juu ya mke wake, na hii daraja hakupewa bure, bali pia atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke ajue haki za mume wake ni kubwa mno, hata zaidi ya haki ya baba yake na mama yake aliyemzaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili ameliweka wazi katika sunna yake. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لعظم حقه عليها. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama ningelikuwa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, lakini jambo hili halifai, lakini lau kama ningelikuwa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, ningemwamrisha mke amsujudie mume wake kwa haki kubwa alizokuwa nazo huyu mume juu ya mke wake. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam: wala tajidu imra'atun halawata al-iman hatta tuti'a zawjaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi na kusema, wala hatoipata mwanamke ile tamu na raha ya iman mpaka atakapotekeleza haki zake kwa mume wake. Hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka atakapotekeleza haki za mume wake. Swali utakavyoswali ewe mke, funga utakavyofunga, wallahi huwezi kupata utamu wa imani mpaka utekeleze haki za mume wako juu yako. Ukiwa na upungufu katika hilo, jua kuwa ule utamu wa iman hautaupata. Na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama huwa jannatuki wa naruki, mume huyo ndiyo pepo yako au moto wako ewe mwanamke. Ibadallah, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyatizame makini, haswa wazazi wa mabinti. Leo majumba mengi yamevunjika sababu ya wazazi. Wakati mwingine ukitizama utakuta kuwa mzazi badala ya kuwa ni sababu ya kuunganisha nyumba ya mtoto wake, akawa ni sababu ya kuivunja nyumba ya mtoto wake. Asahau haki ya yule mume wa binti yake kuwa ni kubwa zaidi kuliko haki yake. Ni wangapi walionyimwa haki za wake zao kwa sababu ya mababa au akina mama na binti zao? Wangapi na wangapi? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kama wazazi, kuhakikisha kuwa ni mfano mwema wa kuunganisha majumba yetu. Na huyu binti ajue kuwa yule mume wake ana haki kubwa sana mbele yake, na atakuja kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aweke mbele ya macho yake daima, fa innama huwa jannatuki wa naruki. Tizama ukoje na mume wako, kwani ndiyo pepo yako au aweza kuwa ndiyo sababu ya wewe kuingia motoni, iyadhan billah. Ibadallah, haija kuwa sababu ya mke kumfanyia uovu mume wake kwa sababu ya taksir alizokuwa nazo. Kila mmoja atakwenda kuulizwa juu ya majukumu yake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usitizame upande wa pili ukasema kuwa maadamu hanifanyii na mimi simfanyii. Wajitizame upande wako ili kesho uwe na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa twasema ni juu ya mume kumtekelezea haki zake mke, kama vile ni juu ya mke kumtekelezea haki zake mume wake. Ibadallah, tuwakumbusheni wake zetu, kwa sababu majumba leo yamekuwa na matatizo mengi, na ukitizama sababu ni watu kuwa mbali na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika namna gani anavyotakikana mume na mke kuamiliana ndani ya majumba yao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.